Ni kidogo, hicho ndio Mungu amekupa ufunguo wa kwenda kwenye makubwa. So Mungu hawezi kukupa billions of money kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwa 10,000, kwa 1,000, kwa 100, kwa shilingi 1. Mungu hana hiyo tabia. Mungu muinua mtu kiwango ambacho anaonyesha uaminifu kwa kile ambacho anaanza naye. Mungu umuinua mtu kwa kiwango kile kidogo ambacho amekuwa mwaminifu kwa hicho. Sasa leo unapewa 100,000, unasema hii ni ndogo sana, acha nikale wakati nasubiria mtaji. Ndio mtaji umepewa huo, ndio huo umepewa, hiyo ni mbegu umepewa, lakini you don't care, unaitumia vibaya kwa sababu unasema hii haiwezi kupata. Acha na maisha ya kusema hiki kidogo hakiwezi. Anza na kile ulicho nacho. Mungu anamuulizaje Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3? Anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema ninayo fimbo. Akamwambia brother, kwa hiyo fimbo unayoidharau hiyo hiyo itaenda kutenda mambo ya ajabu. Kwa ile fimbo tunakuja kusoma fimbo ile ile Mungu anaenda kuwatoa na Waisraeli kwenye utumwa wa miaka 400 na you see, kwa fimbo ile ambayo hata ungeiokota hapo ungechoma kwa sababu ni ukuni, ungechoma kwa sababu ni moto. Hebu jaribu kuangalia vile ambavyo Mungu alitumia vitu vidogo alafu kufanya vitu vikubwa. It means kwamba kile kidogo ulicho nacho my friend, hey, sema eti nasubiri eti hela iongezeke ndio nitaanza. Anza na hicho kidogo, maanake process ya kwanza ni kuanza kumwonyesha Mungu uaminifu. Haleluya. Akasema uaminifu, akasema namba 2 ni kufanya yasiyowezekana na kinachopatikana. You see, watu wangeliona kwamba kwa zile sadaka tunazozipata hivi hapa hatuwezi kupandisha hili gorofa.